Mazingira yamebadilika sana.
Karibu, ndio nyumbani hapo bwana.
Ane. Mazingira yako bwana yamebadilika sana afu ghafla ghafla tu.
Ah, kawaida kawaida.
Ise.
Ndio kawaida. Kuwa na amani.
Huyu jamaa sio anatumia mbinu gani huyu? Chap chap mara vioo, sio tupunguze sisi huyu. Sasa hapa. Sana tuwe na wasiwasi ndugu. Wewe bwana. Shida. Shemeji sasa yuko wapi shemeji?
Ah, shemeji yako yupo mtoni hapo kidogo.
Ah, yuko mtoni?
Sasa unajua hapa maji yamekata kidogo ya mtoto.
Ah.
Na vipi bwana?
Ah, bro safi. Vipi?
Safi.
Ah, kama kawaida bro.
Za siku nyingi.
Safi.
Ndio.
Mimi nipo bro. Sema nimetoka kijijini kweli muona mazingira kidogo yamebana. Ngoja niingie kwa ndugu yangu kwanza nikafanya mipango.
Huku usijali.
Au sio mzee?
Kuwa huru. Natokea siku umeniambia unakuja. Mimi nishafanya mipango ya kazi. Yaani hapa tumsubiri tu shemeji yako akuandalie chumba chako hapo. Alafu tuondoke hii sehemu na tujue.
Yes, mimi nitafurahi sana nikipata kazi kwa sababu yani kule vijijini unasota buku yenyewe mwanangu kuipata changamoto. Sasa leo mjini mwanangu.
Ndio tulie sasa huko mjini mwanangu usiwe na mambo mambo mengi, si unajua?
Ya.
Eh.
Kawaida. Mimi nimeacha tabia zile.
Ndio.
Eh, nimeacha.
Basi dakika moja nakukuta. Wewe tulia tu, enjoy, enjoy.
Ah, hamna shida, hamna shida, hamna shida.
Haya. Ah bro.
Oa.
Naona umepoa.
Ai bro, nimepoa.
Karibu bwana. Hapa nyumbani bro.
Hamna shida.
Hii nyumba ya kwangu hii.
Ah, safi. Ndiyo bwana.
Sijapangisha wala nini. Kwa kuwa na amani.
Mimi nakubali.
Karibu hapo kwa ndugu yako.
Nakubali sana.
Karibu bwana.
Ah, fresh.
Ah.
Ah, see, jamaa nafurahi sana. Ah, baba watoto huyo.
Shemu huyo.
Ah, mzee.
Karibu shemu.
Nimefurahi sana kukuona shemeji yangu. Ungeniambia nikutue.
Hamna, ndo kazi yangu. Karibu.
Karibu kabisa shemeji, maana wewe ndio mgeni hapa.
Hamna, mimi nyumbani hapa.
Hapo kaa wewe sasa.
Hamna kazi shemu.
Mke wangu huyo.
Eh.
Rudi mtoni.
Nirudi mume wangu.
Umeona ugeni?
Nimeuona.
Kwa nyumba ni flat tena upya. Umepoa?
Eh, nimepoa, nimepoa.
Umepoa mke wangu?
Karibu shemu.
Yeah.
Oa, shemeji yako bwana yupo cheshi vile vile.
Oya. Hajabadilika.
Hajabadilika.
Mimi namuona.
Sasa mke wangu, kama ulivyoona kuna mgeni hapa. Ukuja leo ndugu yangu, kwa jaribu kuandaa kwanza fasta fasta masotojo nini? Tusosomoe ili tu akili zitukae au vipi?
Haina shida, ila tusogee kwa pembeni na mazungumzo. Mume wangu, ngoja nikwambie, sawa? Huyu mgeni ni wa kwako na yeye nakwambia sipiki. Ndani kuna kila kitu. Ingia ndani uchukue unga, mboga, ukae jikoni pale upike. Sipiki, nimechoka. Na hapa sija kwa ajili ya kupikia ndugu zako. Umenielewa?
Sasa mke wangu, unavyosema hivyo nakuwa unakosea. Huyu mimi ndugu yangu, yani baba mmoja, mama mmoja. Sasa unavyosema upiki, atanielewaje mimi? Mimi huyu brother na kuomba leo tu, leo tu, leo tu. Afu kesho mambo mengine yataendelea.
Nimekwambia sipiki.
Sasa tusilombane, umesikia? Ndio nasikia. Karibu bwana.
Hamna shida.
Tuishe yako na andaandae.
Mimi nimekaribia. Yeah. Hamna shida mzee wangu.
Unaona umepoa.
Mzee nimepoa.
Yaani wa moto.
Safi kabisa. Au sio? Ah, wala zingua.
Unyama ni tele, unyama ni tele.
Bwana. Safi sana.
Poa. Unajua kali mwanangu.
Mzee uliona?
Jua kali. Hivi vipi jua hili mjini vipi?
Moto mwingi.
Hivi unataka nikufanyie nini?
Kwani kuna nini?
Unataka nikufanyie nini? Kwa nini unanisaliti? Wewe unatoka wapi? Wapi?
Si ngoma na kwenye vikoba.
Vikoba na uhakika ulikuwa kwenye vikoba? Wewe una uhakika ulikuwa kwenye vikoba?
Ndio.
Hivi ujinga unaofanya mtaani na upumbavu wako nafikiri siupati. Unanisaliti kwa sababu gani? Unataka nifanye kitu gani?
Nani? Subira. Nitakuua. Hebu niambie ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Hebu. Oh, utaniambia. Wewe unapigia simu mlango hapo.
Yaani mwanaume nimekuchoka kwa nataka talaka yangu. Nimekwambia nataka talaka yangu. Yaani hapa sikubali.
Subira. Sikiliza kwanza.
Niache.
Subira sasa tuongezane shida nini mamangu?
Nimekwambia nimekuchoka.
Mpaka majirani wajue.
Nataka talaka yangu.
Sasa sikia. Nisamee, tukae chini tuongee shida nini?
Hamna haja ya kuongea babangu, nataka talaka yangu sawa? Nimekuchoka kila siku natoa taarifa kwa mara leo uko huko na mwanamke yule.
Subira. Sawa sasa.
Nimekuchoka.
Sasa mimi natoaje talaka afu sijui sababu ni nini lakini subira nisikilize kwanza.
Nimekwambia sitaki. Unielewa? Usinisumbue, nataka talaka yangu.
Shida nini sasa? Talaka sawa utapata. Shida nini? Mimi siwezi kutoa talaka hali ya kuwa sijui tatizo ni nini. Haya mambo si yanakaa tunaongelea lakini mpaka majirani tunasubiri.
Nimekwambiaje? Sawa. Hapa mna haja ya kuongea babangu. Nipe talaka yangu niondoke nyumbani.
Subira.
Nimekuchoka.
Alafu sasa sikia. Wewe ni msichana mzuri sana, mrembo. Mweupe, mfupi. Kuwa kama jina lako basi Subira. Hebu kuwa na subira. Tukae chini tuongee tuyamalize. Shida imeanzia wapi? Yaani mpaka tunafikia stage wewe unaomba talaka kwangu. Sawa. Katika yaani ndoa yoyote ile ugomvi kawaida, lakini mnakaa chini mnaongea.
Nimekwambia babangu nimechoka.
Sawa, wewe umechoka. Mimi nakubali. Mimi sikupi talaka bila kujua tatizo ni nini. Hizi taarifa wewe umezipata wapi?
Shemeji yangu simu kameniambia.
Sivyo?